Waligani mtazamaji wa Reli TV, leo tumekutana hapa kilomita 0 kwenye ziara ya waziri wa miundombinu ya Burundi. Amekuja kuangalia maendeleo ya mradi wa SGR Tanzania, nao wana mpango wa kujenga reli kama hii. Fuatana nami nikiwa nampiga picha wangu Hassan Mbonde ili usikie nao wamejipanga vipi ili kuanzisha mradi kama huu wa Tanzania. Waziri wa miundombinu wa Burundi, baada ya kupewa historia fupi ya shirika la reli Tanzania na maendeleo ya mradi wa SGR kwa vipande vyote vitano, aliletwa kwenye station ya kilomita 0 jengo la Tanzanite ili kujionea maendeleo ya mradi wa SGR kwa kituo hichi cha Dar es Salaam. Naye alipata fursa ya kusema ni nini hasa ambacho kimemleta TRC.
Lengo la ziara yangu hapa TRC ni kutekeleza maagizo ya marais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Burundi na Rais wa Jamhuri wa Kidemokrasia ya Kongo. Mtakumbuka ya kwamba walipokutana waliamua kuendeleza ujenzi wa reli ya kisasa ulipoanzia Tanzania ili ufike DRC kupitia Burundi. Kipande cha Tanzania kuingia Burundi kitatokea pale Uvinza na kitaingia Musongati, eneo ambalo lina madini mengi ya niko na kadhalika, na litafikia Gitega kwenye fezi ya kwangu, halafu kutoka Gitega tutaendelea DRC. Katika hicho kipande tumeshapiga hatua kubwa. Feasibility studies zimeshafanyika na hivi tunamtafuta mkandarasi. Sisi Burundi tunajitayarisha, tumeisha anza kukusanya hela tutakazotumia kwa mwanzo, yani advance payment. Tumeshapiga hatua nzuri. Tena tumeisha anza kutenga ile project corridor, yani kuhesabu makazi ya watu na vinginevyo vitakavyoharibika kwa ajili ya mradi huyu. Na tumeshafikia hatua ya asilimia 50 karibu 60. Tunataka sisi Burundi tunapoanza kujenga reli tuwe tumeshapata wataalamu wa kutosha wa kusimamia mkandarasi. Na tumesha pata jibu nzuri ya kwamba Tanzania iko tayari kuwapokea wataalamu wetu, vijana wetu watakapoanza tarehe tutakayokubaliana, ili waangalie yanayofanyika kwenye hizi lots zote ambayo Tanzania imeshajenga au imeshaanza kujenga. Na kwa hiyo kubadilishana utaalamu itatusaidia ili wakati wa kujenga tusipoteze muda.
Kaimu mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania naye akapokea ombi kutoka kwa waziri wa miundombinu wa Burundi kwamba wapo tayari kuwasaidia wataalamu.
Kwa hakika hilo ni jambo la msingi sana kwa sababu kwanza hawa ni wenzetu wa East Africa, lakini pia tumesha saini bilateral agreement ambayo inataka tuunganishe reli kutoka Tanzania kwenda Burundi mpaka Kongo, na wenzetu kule wana madini mengi ambayo tunategemea pia na sisi kuyasafirisha kwa kutumia reli yetu ambayo inaanzia Burundi. Kwa hiyo ili waweze kufanikiwa lazima tu pia tuwape wataalamu wajifunze, kwa sababu sisi Tanzania tumeshapiga hatua kubwa. Kama unavyoona sehemu kubwa ya ujenzi wa reli yetu ya kisasa inatumia wataalamu wetu wa ndani, na sisi tuko mbali, kama vile tumeshamaliza kipande cha kwanza na cha pili vinakaribia kuisha. Kwa hiyo ni vizuri waje wapate ule uzoefu wetu ili na wenyewe waweze kuimarisha reli ya upande wa kwao, kwa sababu tukiwa na reli moja upande mzuri, nyingine sio nzuri, bado tutafikia malengo yale ya kibiashara ambayo tumekusudia kufanya pamoja na wao.
Mtazamaji wa Reli TV, kwa siku ya leo hatuna la ziada. Umesikia yale yote yameelezwa na waziri wa miundombinu wa Burundi kwamba nao wana mpango wa kujenga reli kama ya Tanzania, kwa sababu sisi tumeanza, basi wamekuja kuomba utaalamu. Nawe umemsikia kaimu mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania akieleza wapo tayari kuhakikisha kwamba wanawasaidia wenzetu hawa wa Afrika ya Mashariki. Mimi sina la ziada kwa siku ya leo, nikiwa nampiga picha wangu Hassan Mbonde. Tunakwambia endelea kutazama vipindi vingine vya Reli TV.